Dukeneye ububyutse.
Tunahitaji uamsho.
Iyi nkuru twasomye y'Umusamariyakazi,
Hii habari tuliyosoma ya huyu Msamaria kazi,
ntekereza ko ni inkuru twese tuzi.
natumai sote ni habari tunayoifahamu.
Maze igihe nyitekerezaho.
Nilikuwa naifikiria sana.
Reka mbabwire ibintu bike mu byo maze igihe ntekereza kuri iyi nkuru y'Umusamariyakazi.
Wacha niwaambie mojawapo ya vitu nilizozifikiria kwa hii habari ya huyu Msamaria.
Nababwiye ko ari umwe mu bantu Imana yakoresheje kuzana ububyutse mu gace yari atuyemo.
Ni mojawapo ya watu ambao Mungu amemtumia kuleta uamsho kwa area hiyo.
Muribuka ikiganiro Yesu yagiranye n'Umusamariyakazi?
Mnakumbuka zungumzo ambalo Yesu amekuwa nalo kwa Msamaria kazi mwema?
Ndatekereza ko hano nta muntu n'umwe atazi iyo nkuru.
Na natumai hakuna yule ambaye hajui habari hizo.
Niba utayizi, ngiye kuyikora, ngiye kuyirezima, ngiye kuyivuga mu magambo make.
Kama hujui, nataka kuisema kwa msemo kidogo tu.
Hanyuma yenda ndashaka kubaganiriza mu buryo bw'inkuru.
Alafu nataka kuwazungumzia kwa habari.
Abadamu bahise bakanura.
Mama wameangalia.
Abamama bakunda inkuru.
Wamama wanapenda habari.
Abamama bakunda inkuru pe.
Wamama wanapenda habari.
Ndashaka kubaganiriza mu buryo bw'inkuru.
Nataka kuwazungumzia kwa habari.
Muri iki kiganiro Yesu yagiranye n'Umusamariyakazi,
Kwa haya mazungumzo Yesu alifanya na huyu Msamaria.
uyu Musamariyakazi yari afite ibibazo birindwi.
Huyu Msamaria kazi alikuwa na matatizo 7.
Ikibazo cya mbere uyu mumama yari afite, yabajije Yesu ngo kuri Umuyuda nkaba Umusamariyakazi,
Tatizo la kwanza, amemuuliza Yesu, mbona wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria kazi?
ni gute unsaba amazi?
Ni jinsi gani unaweza ukaniomba maji?
Nagira ngo mbabaze, yabwiwe n'iki ko ari Umuyuda undi akaba ari Umusamariyakazi?
Amejuaje ya kuwa yeye ni Myahudi naye ni Msamaria kazi?
Yabibwiwe n'iki?
Amejuaje?
Tukiri aho, kubimenya ntacyo bitwaye.
Tukiwa hapo, kujua haina manufaa.
Kuba uri Umukongomani undi akaba ari Umunyarwanda, it's okay, ntacyo bitwaye.
Kuwa Mkongomani mwingine ni Mnyarwanda, hiyo iko sawa.
Umwe kuba ari umuzungu undi akaba ari umwirabura, ntacyo bitwaye.
Hizo vitu zote hazina shida.
Ariko niba kuba Umuyuda undi akaba Umusamariya byagutera kumwima amazi,
Lakini kama kuwa Myahudi mwingine Msamaria inaweza kukufanya umnyime maji, tunahitaji uamsho.
ukeneye ububyutse. Kuba umwe asengera mu izina ry'itorero rimwe undi agasengera mu rindi, mukaba mudashobora guhana amazi, hakeneye ububyutse.
Kuwa mtu anaweza kushiriki kwa kanisa moja mwingine kwa kanisa moja, lakini hamuwezi mkapeana maji, tunahitaji uamsho.
Kugira ngo Umwuka Wera amanuke, bari bateraniye hamwe, bari mu mwanya umwe, bahuje umutima, Umwuka Wera aramanuka.
Ili Roho Mtakatifu ashuke. Walikuwa pamoja, wakiwa kwa nafasi moja, wakiungana kwa moyo, Roho akakuja.
Nagira ngo mbasabe mube abanyakuri, mwibwize ukuri,
Nataka niwaombe, jiambieni kwa ukweli,
turi umwe ku buryo Imana yadusukira ububyutse.
sisi ni wamoja. Kwa namna Mungu anaweza akatutumia uamsho.
Abagabo n'abagore bateraniye hamwe, umugabo n'umugore bari umwe ku buryo urwo rugo Imana rusukira ububyutse.
Mke mume wako pamoja, ili jinsi Mungu anaweza kutuma uamsho kwa boma hilo.
Ubu abana n'ababyeyi bari hano bari umwe ku buryo ububyutse bwaza muri urwo rugo.
Watoto pamoja na wazazi ambao wako hapa, mko pamoja ili Mungu ashushe uamsho.
Bashumba muri aha n'abadiyakoni muri umwe nabo mukorana ku buryo itorero ryanyu Imana risukira ububyutse.
Wachungaji pamoja na deacons na wengine mko pamoja kwa jinsi Mungu anaweza akatuma uamsho.
Yesu asengera abigishwa yaravuze ngo ubahe kuba umwe nk'uko turi umwe na Data.
Yesu alipoombea wanafunzi akamwambia wafanye kuwa wamoja, kwa sababu hata mimi na wewe tu wamoja.
Ntabwo yabasabiye amazu y'i Yerusalemu, ntabwo yabasabiye amafaranga azabatunga, yabasabiye ubumwe kandi nk'uko bari umwe na Data.
Hakuwaombea nyumba za huko Yerusalemu, hajaomba hata pesa ambayo itawafanya waishi, hata akawaombea umoja, kwa maana naye pamoja na Mungu ni wamoja.
Niba tukiri Abayuda n'Abasamariya, ntimuzategereze ububyutse.
Kama sisi ni Wayahudi na Wasamaria, tusingojee uamsho.
Icita rusange, denominateur commun dutegereje twese ni ububyutse.
Kile ambacho tunangojea, ambacho kinatuunganisha sote, tunangojea uamsho.
Dutegereje ububyutse. Ibindi byose dupfa ntibiri ngombwa.
Mengine ambayo tunazozana si lazima.
Niba uri Umuyuda, Imana ishimwe, undi niba ari Umusamariyakazi ntacyo bitwaye.
Kama wewe ni Myahudi, Mungu asifiwe. Kama mwingine ni Msamaria, Mungu asifiwe.
Ikintu kimwe dutegereje ni ububyutse,
Lakini kimoja tunachokingojea ni uamsho, ndugu zangu.
kandi igihe tutaraba umwe ububyutse ntibuzaza.
Na wakati hatujakuwa wamoja, uamsho huwezi ukawasili.
Icya kabiri, yaramubwiye ngo kudafite icyo kuvomesha,
Jambo la pili, amemwambia mbona huna kifaa cha kuchotea?
ariko ibyo ufite abandi badafite bigutera ubwibone.
Lakini yale ambayo una wengine hawana ikufanye majivuno.
Nyine uzi Igifaransa n'Icyongereza, Imana ishimwe,
Unajua Kifaransa na Kiingereza, Mungu asifiwe.
ahubwo bimaze iki mu bwami bw'Imana?
Hiyo ina manufaa gani katika ufalme wa Mungu?
Niba ukijijwe, Imana ishimwe, ibyo ufite abandi badafite bikwiye kugufasha gukorera abandi, ntabwo bikwiye kugutera ubwibone.
Kama umeokoka, Mungu apewe sifa. Yale ambayo una lakini wengine hawana, lazima ikusaidie kuwatumikia wengine, bali isikuingizie kiburi.
Ntufite icyo kuvomesha, urampa amazi ute?
Huna kifaa cha kuchotea.
Ibyo Imana yaguhaye ntabwo ishobora kubyicuza,
Yale Mungu amekupa hawezi akajuta.
ahubwo ikibazo bimaze iki mu bwami bw'Imana?
Bali hayo yana manufaa gani katika ufalme wa Mungu?
Imana yizera umugabo,
Kuna vile Mungu anaweza kumwamini mume,
igafata imigisha y'umuryango, abana n'umugore,
inachukua baraka za jamii, mke na mume,
ikayinyuza ku mugabo, akaba ari we umujera w'urugo we,
na ikaweza kupitisha baraka kwa mume ili aweze kuchangia kwa jamii,
hanyuma kuba ari wowe winjiza
kwa sababu wewe ndo unaigiza, alafu sasa unaingiza kiburi,
bigahita bizamura inarinjye, ubwibone. Utangiye kubabwira ngo ni njyewe ubagize.
unawaambia mimi ndiyo ninawafanya.
Ninde yakubesha?
Nani aliyekudanganya?
Ubu se abadafite ba papa mu rugo barapfuye.
Wale ambao hawana baba nyumbani wamekufa.
Hari n'ubwo Imana yizera umudamu, akaba ari we ukora, akaba ari we yinjiza,
Kuna vile Mungu hata anaweza kumwamini mke, na yeye ndiye anatumika, anaingiza pesa,
hanyuma bigahita bimuzamurira ubwibone, akajya yumva aruta abantu bose mu rugo.
na yeye anapanda kiburi, anasikia yeye ni mkuu katika jamii.
Ukwiye kuba umujera mwiza gusa
Lazima uwe mtu wa kutumia vizuri, lazima, kwa sababu Mungu ameweza kukuamini.
kubera ko Imana yarakwizeye. Ibyo ufite abandi badafite ntibigutere ubwibone.
Yale ambayo una wengine hawana yasikufanye uwe na kiburi.
Icya gatatu, yaravuze ngo iriba ni rirerire.
Tatu, amesema kisima ni refu.
Muzi ibintu turwana na byo?
Unajua kile ambacho tunapigana nacho
Ni ibintu bifite imizi miremire.
ni vitu ambazo zina mizizi mirefu.
Turwana na karande n'imivumo,
Tunapigana na mambo ya kizazi, hata na laana.
turwana n'ibicaniro bibi basogokuruza basize badushiriyeho.
Tunapigana na madhabahu mabaya ambayo mababu zetu wameweza kutuwekea.
Ibibazo byose mureba mu karere k'ibiyaga bigari
Matatizo yote mnayoyaona katika maziwa makuu,
ni ingaruka z'ibicaniro bibi bya basogokuruza.
hii ni madhara ya madhabahu mabaya ambayo mababu zetu wameweza kutumia.
Basogokuru barakiraniwe, hanyuma ingaruka ziba ku bana babo.
Mababu zetu wameweza kuzihakiwa, alafu mabaya yakaweza kutimia kwenye watoto wake.
Turagwana n'imizi miremire.
Tunapigana na mizizi mirefu.
Yaramubwiye ngo iriba ni rirerire, kandi ni byo koko aya mariba yabaga afite metero hafi 100 z'ubujyakuzimu.
Amemwambia kisima ni refu, na ni ukweli hizo visima zilikuwa ni refu sana kabisa.
Abo ndi kubwira buriya barabyumva.
Hawa ambao ninawaambia wanasikia.
Turwana n'imizi y'ubusambanyi.
Tunapigana na mizizi ya usherati.
Iyo umuntu asambanye rimwe bifata ibisekuru 10 ngo uwo muvumo uve mu muryango.
Mtu akifanya usherati kwa mara moja inaweza kwenda vizazi 10.
Ibisekuru 10, ibisekuru 10 n'imyaka 1000.
Kizazi 10 ni miaka 1000.
Aburahamu yabeshe ko Sara ari mushiki we.
Ibrahim ameweza kudanganya Sara ni sister yake.
Isaka akora ikinyoma kimeze nk'icya se, avuga ko Rebeka ari mushiki we.
Isaka na yeye akaweza kufanya dhambi kama hiyo hiyo.
Yakobo abesha ko Esawu yiba umugisha.
Yakobo naye akadanganya akaweza hata kuchukua baraka za mwenziwe.
Abahungu ba Yakobo babesha ko Yosefu yapfuye bamugurishije muri Egiputa.
Vijana yake Yakobo naye wakadanganya kuwa Yusufu ameweza kufa na wamemuuza kwenda Misri.
Umwana wa Dawidi abesha ko agwaye ashaka gukinda Tamari.
Mtoto wake Daudi naye akaweza kudanganya kuwa ni mgonjwa na anataka kufanya usherati na
Icyo kinyoma cyamaze imyaka 600.
huo uongo, dhambi imeweza kufika miaka 600.
Ndemeranywa n'uyu Musamariyakazi.
Mimi nakubaliana na huyu Msamaria.
Iriba ni rirerire.
Kisima ni refu.
Turwana n'imizi miremire.
Tunapigana na mizizi mirefu.
Basogokuru batubibiye imbuto mbi.
Babu zetu wameweza kutuwekea mbegu mbaya.
Turagwana n'ubwibone, turagwana n'imizi miremire.
Tunapigana na kiburi. Tunapigana na mizizi mirefu.
Lewi
Lewi
ni we ukomokaho Mose.
yeye ndiye aliyemzaa Musa, ni wa kizazi cha Musa.
Igihe Lewi bafata mushiki we ku ngufu,
Wakati Lewi wameweza kushika binti bibi sister yake kwa nguvu,
yagize umujinya w'umuranduranzuzi,
ameweza kuwa na kasiriko la ajabu.
abwira abantu bo bafashe ku ngufu mushiki we Dina,
Akasema wale ambao wamerape sister yake,
aravuga ngo ntabwo twabashingira mutarakebwe,
akasema hatuwezi hata kuwafanya muoe kama hamjatairiwa.
kugira ngo tubahe umukobwa wacu babanze babakebe.
Kabla hamjaoa binti yetu kwanza mtairiwe.
Kumbe yababeshe, arashaka kubatera bagwaye badashobora kugwana, akabicisha inkota.
Na amewadanganya ili aweze kuwapiganisha wakiwa wagonjwa ili awaue kwa silaha.
Yari afite umujinya mubi watumye atema ibitsi by'inka.
Alikuwa na hasira kubwa iliyomfanya akate miguu ya ng'ombe.
Se abyumvise aramuvuma.
Babake aliposikia akamlaani.
Uwo ni we ukomokwaho na Mose.
Huyo ndiye kizazi cha Musa.
Mose yavukanye umujinya w'umuranduranzuzi,
Musa alizaliwa na kukasirika kwa ajabu
umwe utuma yica umuntu agahita anamutaba,
ambayo ingemfanya amuue mtu alafu aweze kumzika hapo hapo.
kandi Imana ifite umugambi wo kumukoresha.
Na Mungu alikuwa na lengo la kumtumia.
Arangije Imana imutwara mu butayu, imutunganya imyaka 40.
Mungu akampeleka huko jangwani Akamtengeneza kwa miaka 40, akamtuma huko Misri kuwaleta Waisraeli.
imwohereza muri Egiputa kuzana Abisirayeli. Igihe bari bari mu butayu, Mose yazamutse ku musozi abonana n'Imana iminsi 40,
Wakati walikuwa jangwani, Musa alipanda mlimani na kwenda kuonana na Mungu kwa siku 40, akarudi akiwa na utukufu wa Mungu.
ataha afite ubwiza bw'Imana. Asanze Abisirayeli basenze ikigirwamana, afata amategeko Imana yamuhaye akubita hasi arashwanya.
Alipowapata Waisraeli wakiabudu miungu, akachukua sheria Mungu alizompa Torati akaangusha chini.
Imana irumirwa koko, avuga ati Mose aribwo ukiva hano?
Mungu akashangaa kabisa. Akamwambia, na umetoka hapa karibuni.
Mwagira ngo kuza amateraniro bibuza abantu kamere.
Unajua kukuja kwa ibada inawafanya watu waache hisia.
Upfa kuba gusa urwana n'imizi miremire,
Angalau tu upigane na mizizi mirefu.
upfa kuba urwana n'iriba rirerire.
Uwe tu unapigana na kisima kirefu.
Imana ibwira Mose ngo garuka.
Mungu akamwambia Musa, rejea.
Muzi igihano yamuhaye?
Unajua thawabu aliyompa?
Yaramubwiye ngo ibuye uraryibariza,
Akamwambia utaweza kutengeneza jiwe hili.
genda kwandikiraho gusa, mara indi minsi 40 ubaza amabuye wumva uko bimeze.
Kila nitakachokifanya nitaandika tu. Maliza siku 40 ukitengeneza mawe haya usikie uchovu.
Akora tije,
Akaweza kufanya mazoezi.
nabwo amanutse barongera baramurakaza.
Aliposhuka tena wakamkasirisha mara tena.
Imana iramubwira ati genda ubwire ibuye ribaha amazi banywe.
Mungu akamwambia nenda ukaambie jiwe likawape maji ya wakunywe.
Ahita arabatuka.
Akawatusi.
Imana iramubwira ngo kuterekanye kwera kwanjye muri aba bantu,
Mungu akamwambia kwa kuwa hujadhihirisha utukufu wangu kwa watu hawa, wacha tumalizane na wewe.
reka turangizanye. Imutwara ku musozi iramwica, irangije iramuhamba, itangaza ikiriyo cye ko yapfuye.
Akampeleka mlimani na kumuua, alafu akamzika, alafu akatangaza matanga ya kuwa amekufa.
Niba Imana yaratumye Mose atinjira i Kanani yaraharuhiye,
Kama Mungu amefanya Musa asiingie Kanaani na amechokea.
ibi bintu turwana na byo by'imizi miremire,
Hizi vitu tunazopigana nazo za mizizi mirefu,
nitutikomeza ku Mana, nitutasaba ububyutse, bishobora kutubuza ubugingo turi mu idini.
kama tutajishinganisha kwa Mungu, kama tutaomba uamsho, inaweza ikatufanya tukose uzima wa milele tukiwa kwenye dini.
Nkizwa, hari umuntu twakirijwe rimwe, yari umwana w'umukobwa w'umuturanyi,
Nilipookoka, kuna mtu ambaye tumeokoka pamoja, alikuwa ni binti wa hapo jirani.
hanyuma arakizwa yiga segonderi ararangiza.
Akaokoka, akasoma secondary akamaliza.
Nyuma yo kurangiza segonderi abyara ikinyendaro.
Alipomaliza kuhitimu akaweza kuzaa mtoto wa kando.
Ndavangirwa,
Mimi nikashangaa, nikachanganyikiwa.
sinumvaga ukuntu umuntu yakijijwe nkawe, yakoreye Imana nkawe, yagwa muri uwo mutego.
Singelisikia vile mtu aliyeokoka kama yeye, aliyetumikia Mungu kama yeye, akianguka kwa mtego kama huo.
Ariko naje kumenya ko na nyina nawe yamubyara ikinyendaro, na nyina nawe umubyara nawe ni ikinyendaro.
Lakini nilikuja kufahamu ya kuwa na hata mama yake amemzaa kama mtoto wa kando, na hata mama yake pia ni amemzaa kama mtoto wa kando.
Nubwo tubyirengagiza, turagwana n'iriba rirerire.
Hata kama tunajisahaulisha, lakini tunapigana na kisima kirefu.
Icya kane, yaramubwiye ngo uruta ba sogokuruza banywaga amazi bagaha n'amatungo yabo.
4, amemwambia wewe ni mkuu kwa babu zetu ambao walikuwa wanakunywa hapa na pia wanapa mifugo yao.
Mwagira ngo ibibazo iyo bije bisiga n'inka zacu?
Mnadhani matatizo yakija yataacha hata ng'ombe zetu?
Mwagira ngo ibibazo iyo bije bisiga n'ibyaremwe?
Matatizo yakija hayawezi kuacha hata yaliyoumbika.
Bibiliya iravuga ngo ibyaremwe binihira hamwe,
Biblia inasema yaliyoumbika yote yanaweza kulia pamoja, yanangojea kukombolewa kwa wana wa Mungu.
bitegereje gucungurwa kw'abana b'Imana. Mu ngoma y'imyaka 1000
Kwa utawala wa miaka 1000,
inyamaswa na zo zizaruhuka.
na hata wanyama wataweza kupumzika.
Umunsi umuntu akora icyaha, inyamaswa zambuwe uburenganzira bwo kuvuga kuko inzoka yavuganye na Adamu.
Siku mtu alipodhini, wanyama waliweza kupokonywa uwezo wa kusema kwa sababu nyoka alizungumza na Adam.
Kuva icyo gihe ntizongeye kuvuga.
Wakati huo hawakuweza tena kuzungumza.
Mbere yaho zaravugaga.
Hapo mbele zilikuwa zinazungumza.
Muribuka ko indogobe yahetse Balamu yavuganye nawe,
Mnakumbuka punda iliyombeba Balamu ilizungumza naye.
kuko Imana yari ifunguye akanwa.
Mungu alikuwa amemfungua kinywa.
Mu ngoma y'imyaka 1000 inyamaswa zizongera kuvuga.
Kwa utawala wa 1000 wanyama watazungumza tena.
Intare izakina n'intama,
Huko simba itacheza pamoja na kondoo,
umwana azakira ku mwobo w'inzoka.
na mtoto ataweza kuchezea kwenye shimo la nyoka, na jangwa lote litaweza kutolewa.
Ubutayu bwose buzavaho, ubutayu buzamera nka Basaneti.
Jangwa litaweza kuwa nyororo kabisa, na yale yaliyoumbwa yote yataweza kupumzika,
Ibyaremwe na byo bizaruhuka, kuko ibyaremwe byangijwe n'icyaha cy'umuntu.
kwa sababu yaliyoumbika yote yameweza kuharibiwa na dhambi ya mtu.
Uruta ba sogokuru banywaga aya mazi bagaha n'amatungo yabo.
Wewe ni mkuu kuliko babu zetu waliokuwa wakikunywa maji haya na wakapa hata wanyama wao.
Nababwiye ngo inyamaswa na zo zizaruhuka,
Nimewaambia pia wanyama watapumzika,
n'ibiza na byo bizavaho,
na hata haya majangwa yatatoka.
n'inkuba zikubita abantu ntizizongera,
Maradhi yanayopiga watu hayatawahi,
n'abaturira inka ntibazongera kuzirya.
na wale ambao wamekula ng'ombe zetu hawatawahi tena.
Icya gatanu
5,
ni ikibazo cy'umugabo.
tatizo la mume.
Yaramubwiye ati genda uzane umugabo wawe nguhe amazi.
Amemwambia nenda ukaleta mume wako nikupe maji.
Mu busanzwe yaramubwiye ngo na batanu wari ufite nta wawe warimo.
Kwa kawaida amemwambia hata watano uliokuwa nao wa kwako hayumo.
Hanyuma wabaswa n'icyaha cy'ubusambanyi.
Alafu umetawaliwa na dhambi ya usherati.
Yari yaramubwiye ngo mpayo mazi ntazagaruka ku iriba kuko ari kure.
Alikuwa amemwambia nipe maji hayo ili sirejee kwa kisima hichi kwa sababu ni mbali.
Nahoze nibaza kuki yazaga ku iriba kandi ari kure.
Nilikuwa najiuliza kwa nini alikuwa anakuja kwa kisima lakini ni mbali.
Hari ibintu bibiri yavomera amasaha abandi batavomera.
Kuna vitu viwili zilizomfanya aweze kuja kushota kwa masaa ambao wengine hawaji.
Kuki yavoma saa sita abandi bavoma nimugoroba?
Kwa nini alikuwa anakuja saa 6 na wengine wanakuja kushota jioni?
Yatinya ko abagore yatwaye abagabo bazahura nawe nimugoroba bakamukubita.
Alikuwa anaogopa ya kuwa wake aliyobeba waume zao watamkujia haya masaa.
Icya kabiri, yazaga gushaka isoko, yazaga mu gihe abantu baza ku iriba ari benshi ku zuba kugira ngo akuremo abakiriya ajya gusambana nabo.
Pili, alikuwa anakuja wakati watu walikuwa wanakuja kwa jua, akija kuoga naye aweze kuchukua customer wabebe nyumbani.
Uyu mugore yari umunyabyaha,
Huyu mke alikuwa ni mwenye dhambi.
yaramubwiye ngo nta mugabo,
Amemwambia huna mume.
yari afite icyaha cyamubase.
Alikuwa na dhambi iliyomtawala.
Dufite abantu basengana ingeso zabananiye,
Tuna watu ambao wanashiriki pamoja na tabia zilizowashinda, na anafika wakati hata wanajikubali,
bikagera igihe bakiyakira. Noneho babonye inyigisho y'ubuntu butangaje iborohereza,
na wameweza hata kupata mafunzo ya neema ya ajabu.
ivuga ko ibyaha twakoze kera n'ibyo dukora ubu byose byababariwe.
Dhambi tulizozitenda huko zamani na zile zote tulizozifanya zote zimesamehewa.
Umva nkubwire ikintu kiri ukuri, umutima ntujya ruswa,
Acha niwaambie kitu kilicho ukweli. Moyo huwezi kula rushwa.
umutima ntiwawucecekesha.
Moyo huwezi ukaunyamazisha.
Urabizi ko ufite ibyakubaza,
Unajua? Kwa sababu una yale yaliyokutawala.
urabizi ko usambana, urabizi ko wakuyemo inda, urabizi ko ubesha, urabizi ko ugira amazimwe.
Unajua wewe ni msherati. Unajua umetoa mimba. Unajua wewe ni muongo. Unajua wewe una mambo mabaya.
Umutima ntujya ruswa,
Moyo huwezi kula rushwa.
nubwo wagerageza kuwurenzaho igisirimba, ukawurenzaho indimi n'ibindi, umutima ntiwawubesha.
Hata kama uweze kurusha kisirimba na kuweza kuweka ndimi na vitu zingine, lakini moyo huwezi ukaudanganya.
Iyo ukora bya bindi byose, nukanguka umutima uzakubwira ngo uri umunyabyaha.
Unafanya hayo yote, lakini ukiamuka moyo itakwambia wewe ni mwenye dhambi.
Icya gatandatu,
6.
yaramubwiye ngo
Amemwambia
uruta sogokuru
wewe ni mkuu kwa babu yangu aliyekuwa akiabudu kwa mlima huu
yasengera kuri uyu musozi n'abamukomokaho bose.
na uzao wake wote.
Kimwe mu bibazo dufite bituremereye
Mojawapo ya matatizo tunayo yanayotusumbua ni wingi wa milima,
ni ubwinshi bw'imisozi, ni ubwinshi bw'amadini atazana impinduka.
wingi wa madini ambayo hayaleti mabadiliko.
Abayashinze mwebwe mubona barahinduye iki?
Je, hawa walioanzisha makanisa wamegeuza nini?
Abarimo kuyashinga mubona bahindura iki?
Wale ambao wanafungua makanisa, je, wanabadilisha nini?
Muribuka ko turi kwiga ububyutse?
Mnakumbuka tunasoma uamsho.
Iyo aba bayashinga bazana ububyutse,
Kama wale wangefungua makanisa wangelileta uamsho, na hata mimi ningelikuwa mshirika.
nanjye nabayoboka, kubera ko kimwe mu bintu ntegereje mbere y'uko mpfa
Mojawapo ya vitu ninazongojea kabla nife ni kuona uamsho wa kanisa.
ni ukubona ububyutse bw'itorero. Abayashinga mubona bahindura iki?
Wale ambao wanafungua makanisa wanabadilisha nini?
Ni ubwinshi bw'imisozi,
Ni wingi wa milima,
umubare w'amadini n'amaminisitiri urazamuka buri munsi,
wingi wa madini na maministry yanaendelea kuongezeka, lakini wingi wa dhambi hushuki.
umubare w'ibyaha ntugabanuke. Itorero ryahawe inshingano eshanu.
Kanisa lina jukumu tano.
Ni umuco w'isi, ni itabaza riri ku gitereko cyayo,
Ni nuru ya ulimwengu. Hilo ni taa liliyoko kwenye kiweko chake.
ni umudugudu utabasha gutwikirwa, ni umunyu w'isi, hanyuma ni umutwe muri byose.
Hiyo ni jiji haiwezi kufunikwa. Hilo ni chumvi ya dunia. Alafu ni kichwa kwa kila kitu.
Ni gute umwijima udahunga itara ryaka?
Ni jinsi gani giza haitoroki na taa inawaka?
Ibyo bintu nabibonye mu itorero gusa.
Hizo vitu nimeona kwa kanisa tu.
Iyo wakije itara biri automatique, umwijima urahunga,
Ukiwasha taa automatically giza inatoroka.
kandi iyo ujimije itara umwijima uraza.
Na taa ikizima giza inakuja.
Gute tuvuga ko turi umuco, umwijima ugakomeza kuzamuka?
Na ni jinsi gani tunasema sisi ni nuru lakini giza inaendelea kuja?
Ibi bintu byose mubona biri kuzamuka, byaba ubutinganyi, byaba ibi byose mubona, ni absence yo kubaho kw'Imana.
Hizi vitu zote mnaendelea kuona zikipanda. Ikiwa ni usherati wa ajabu, ikiwa ni hizo vitu zote, hii ni ukosefu wa Mungu.
Umunsi kubaho kw'Imana kwaje, ibyaha bizahunga.
Siku uwepo wa Mungu utakuwepo, haya yote yatatoroka.
Ubwinshi bw'imisozi.
Wingi wa milima.
Kuri uyu musozi ni ho basogokuru basengera.
Kwa huu mlima ndipo babu zetu walikuwa wanaabudu.
Kuba barahasengera ntacyo bitwaye,
Kwa kuwa walikuwa wanaabudu haimaanishi chochote.
ahubwo gusenga kwazanye iki?
Lakini ombi limebadilisha nini?
Gusenga kwazanye izihe mpinduka?
Maombi yameleta mabadiliko gani?
Icya karindwi,
Ya saba,
yaramubwiye ngo Mesiya azaza,
amemwambia Mesia atakuja.
kandi ari we bari kuvugana.
Na ni yeye alikuwa anazungumza naye.
Batubwiye ko Mesiya azaza,
Wametuambia Mesia atakuja.
Azaza ni we azatubwira byose.
Akikuja atatuambia mambo yote.
Uzi ko ubu dushobora gupfa tudakoze icyo twaremewe, dutegereje ko Mesiya azaza.
Unajua tunaweza tukafa bila kufanya kile tulichoumbiwa na tukingojea Mesia.
Ndabizi ko ububyutse buzaza.
Najua uamsho utakuja.
Imana yavuze ko ububyutse buzaza, ariko mbere y'uko buza, Desire nshobora gupfa.
Mungu amesema uamsho utakuja. Lakini kabla uamsho ukuje, mimi naweza nikafa.
Niba nshobora gupfa ububyutse butaraza, nkwiye gukora nk'uri mu bubyutse, kuko umunsi nzahagarara imbere y'Imana bazambaza ngo wakoze ico waremewe gukora.
Kama naweza nikafa uamsho hujakuja, lazima nitumike kama yule aliyeko katika uamsho, kama yule atakayesimama mbele za Mungu. Wataniuliza, je, umefanya kile ulichoumbiwa?
Mesiya azaza.
Mesia atakuja.
Hanyuma Mesiya azaza tudakoze icyo twaremewe.
Mesia atakuja kabla hatujafanya kile tulichoumbiwa.
Hari ibibazo buri mukristo wese akwiye kumenya gusubiza.
Kuna maswali ambayo kila Mkristo anafaa kuwa anajibu.
Ndinde?
Mimi ni nani?
Naremewe iki?
Nimeumbiwa nini?
Ni iyihe mpano ufite?
Nina karama gani?
Ni uwuhe muhamagaro uri ku buzima bwanjye?
Ni mwito gani ulioko maishani mwangu?
Ni izihe nzitizi zibuza ububyutse kuza?
Ni vizuizi gani zinazozuia uamsho kukuja?
Ni iyihe miryango ikinguye yatuma ububyutse buza?
Ni milango gani iliyofunguliwa ili uamsho uweze kukuja?
Ni bande bafatanyabikorwa Imana yashize mu buzima bwanjye ngo bamfashe gukora icyo naremewe?
Ni akina nani ambao tutafanya pamoja, ambao Mungu ameweka kwa maisha yangu ili waweze kunisaidia kufanya nilichoumbiwa?
Hanyuma nihe nkwiye kubikorera?
Alafu ni wapi ninaweza nikafanyia?
Igihe utaramenya gusubiza ibyo bibazo,
Wakati hujajua kujibu maswali hayo,
ushobora kuzava mu isi udakoze icyo waremewe.
unaweza ukatoka duniani bila kujua kile ulichoumbiwa.
Umuvugabutumwa yitwa Munro
Mhubiri ambaye anaitwa Monroe
yaravuze ngo ahantu hakize kuruta ahandi hose ni ku irimbi,
amesema mahali tajiri kuliko pengine ni huko kaburini,
kuko ni ho harunze amaporoje atigeze ashyirwa mu bikorwa.
kwa sababu huko ndiko kumeweka project ambazo hazijawahi kuwekwa kwa matendo.
Abantu bapfana ubwenge butigeze bushyirwa mu bikorwa.
Watu wanakufa na hekima ambazo hazijawahi kuwekwa kwenye matendo.
Hanyuma ikibabaje, abarokore bapfana icyo Imana yabaremeye batagikoze.
Alafu ya ajabu, wale waliookoka wanakufa na kile Mungu alichowapa hawajatumia.
Ku myaka 33 gusa,
Kwa miaka 33 tu,
Yesu yaravuze ngo ibyo gucungura abantu ndabirangiye,
Yesu amesema ya kukomboa watu nimehitimisha.
ushaka wese naze.
Anayetaka yote aje.
Paulo yaravuze ngo meze nk'ibisukwa ku gicaniro, nsoje urugendo rwanjye amahoro.
Paulo amesema nimekaa kama vile sadaka, nimehitimu kazi yangu kabisa.
Hajya uzava mu isi ukoze iki?
Je, wewe mtatoka duniani ukiwa umefanya nini?
Uri ikinege ku Mana.
Wewe ni ubinafsi kwa Mungu.
Nta muntu Imana yaremye imbere yawe, nta n'uzavuka nyuma yawe asa nawe.
Hakuna mtu aliyeumbwa mbele yako, na hakuna yule atakayezaliwa nyuma yako anafanana na wewe.
Nta Imana ntigeze ikora ikintu kabiri, buri kintu cyose yagikoze rimwe.
Mungu hajawahi kutengeneza vitu mara mbili, ametengeneza mara moja.
Hanyuma ko wihariye ku Mana, uzava mu isi warakoze.
Kwa sababu wewe ni ubinafsi kwa Mungu, utatoka duniani ukiwa umefanya nini?
Dutegereje ko Mesiya azaza.
Tunangojea Mesia atakuja.
Nyene ububyutse buzaza.
Je, uamsho utakuja?
Hanyuma butaraza twicaye dukora iki?
Kabla hujakuja tunafanya nini?
Dukwiye kuba dukora ibyatuma ububyutse buza.
Lazima tufanye yanayofanya uamsho ukuje.
Yesu yatuvuyemo amadeni yose, agakiza gakubiyemo ibintu byose.
Yesu ameweza kulipa madeni yote. Wokovu unazingira kila kitu.
Paulo yaravuze ngo Imana yafashe ibintu byiza byose ibishira muri Yesu iramuduha.
Paulo akasema Mungu akachukua vitu vizuri akaweka ndani ya Yesu, alafu akatupa Yesu.
Uyu mudamu rero kubera gutindana na Yesu, kubera gutindana na Yesu akamukuraho ubwiza, yahise ajya mu mujyi arababwira ngo muze murebe umuntu yambwiye ibyanjye byose.
Huyu mke kwa sababu ya kukaa na Yesu, kwa sababu ya kukaa sana na Yesu na kuweza kutoa utukufu wa Yesu, amekimbia jijini, akawaambia njooni mkaone mtu aliyeniambia mambo yangu yote.
Inkuru y'uko uyu mudamu atwara abagabo yari yaramenyekanye ahantu hose.
Habari ya kuwa mke huyo anachukua wame wa wengine ilikuwa imejulikana.
Mu by'ukuri ibyo yavuze nta gitangaza cyari kibirimo,
Haya aliyosema hakukuwa na ajabu,
ahubwo amavuta akuye kuri Yesu niyo yahatiye abo bantu kuza kureba uwamubwiye.
bali mafuta aliyotoa kwa Yesu ndiyo aliyomfanya alete watu waje kwa Yesu kumuona.
Niba utari inshomotsi ngo umenye kuvuga nka Desire, wakoresheje sitati yawe ugatumira abantu hano bakaza mu giterane.
Kama wewe hujui kusema kama vile mchungaji, sutumie status yako ili watu waje kwa mkutano.
Ni gute ugira inshuti 5000 kuri Facebook, byibuze ntubabwire ko Yesu abakunda?
Ni jinsi gani una 500 ma friends alafu hujawaambia kuwa Yesu anawapenda?
Kubera iki?
Kwa nini?
Ni uko utazi icyo waremewe.
Ni kwa sababu hujui kile ulichoumbiwa.
Ni bande bantu hano bamaze imyaka 5 hano muri Nairobi?
Ni akina nani ambao wamemaliza miaka 5 hapa Nairobi?
Muzamure ibiganza cyane.
Nyosha mikono yenu.
Abantu bamaze imyaka 5.
Wale ambao wamemaliza miaka 5.
Wow. Wansobanurira gute
Unawezaje kunielezea
ukuntu umaze imyaka 5 muri Nairobi utarahindura umunyakenya n'umwe?
ukiwa umemaliza miaka 5 Nairobi, hata hujambadilisha Mkenya hata mmoja?
Wabisobanura gute?
Utaelezaje?
Habuze iki?
Kumekosa nini?
Hanyuma hano turi gukora iki?
Alafu hapa tunafanya nini?
Nta na kimwe Imana yatwimye.
Hakuna hata kimoja Mungu ametunyima.
Kuba uri hano ni ubuntu bw'Imana.
Kuwa uko hapa ni neema ya Mungu.
None twimuye Kongo tuyizana Nairobi.
Alafu tumehamisha Kongo tukaileta Nairobi.
Turashobora guhindura abanyakenya bahinduka abakongomani.
Tunataka kuwabadilisha Wakenya wawe Wakongomani.
Mbega agahinda!
Ajabu kabisa.
None.
Nese ko Bibiliya ivuga ngo muzahera i Yerusalemu, i Yudaya, n'i Samariya, kugera ku mpera y'isi.
Alafu Biblia inasema mtaanzia Yerusalemu, Yudaya, Samaria na hata mwisho wa dunia.
Ibyo wananiwe gukora Nairobi, uzabikora ugeze muri Amerika, uzabikora ugeze muri Australia.
Ulioshindwa kufanya Nairobi, utafanya ukifika Marekani, utafanya ukifika Australia.
Niba utari umwizerwa uri Nairobi,
Kama wewe si mwaminifu ukiwa Nairobi,
uzabikora ugeze mu bihugu biyoborwa n'abatinganyi,
utafanya ukifika kwa nchi ambazo zinaongozwa na homosexuality.
aho kuvuga izina rya Yesu ari icyaha gihanwa n'amategeko.
Pahali kusema jina la Yesu ni dhambi ambayo utaadhibiwa.
Murashaka nkunda?
Bado mnanipenda?
Dukwiye kubitekerezaho neza,
Lazima tufikirie vizuri.
dukwiye kwicara tukabitekerezaho neza.
Lazima tukae na tufikirie vizuri.
Gutindana na Yesu byatumye ubuntu bw'Imana buvuye kuri Yesu
Kukaa sana na Yesu imemfanya utu wa Mungu uliotoka kwa Yesu
buhata abari mu mujyi kuza kureba uwamukijije.
ikawasukuma wajijini waje kumuona Yesu.
Niba tudashobora guhindura abo tuvuga ururimi rumwe,
Kama hatuwezi kuwabadilisha wale tunaonena lugha moja,
niba tudashobora guhindura abaturanyi,
kama hatuwezi kubadilisha majirani,
turiho turakora iki?
je, tunafanya nini?
Kandi dutegereje impapuro.
Na tunangojea vikaratasi.
Mwari muzi ikizihutisha impapuro?
Unajua kile ambacho kitakimbiza vikaratasi ni kufanya kile ulichoumbiwa,
Ni ugukora icyo waremewe. Icyatumye udasigara hakurya, Imana ikakuzana hano, n'ubu wo kwizerwa hano, izakwimurira ahandi.
kilichokufanya usibaki ngambo. Mungu akakuleta hapa. Ukiwa mwaminifu hapa, Mungu atakuhamisha mahali pengine.
Ntugapfushe ubusa umwanya.
Usiharibu muda wako.
Igihe cyose ubonye amahirwe yo kugira ubuntu, ujye ugerageza kugira ubuntu ku kigero cyuzuye.
Wakati wote ukipata wakati wa neema, jaribu kuwa na neema kwa kiwango cha juu.
Amen.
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 Ububyutse buva mu gutindana na Yesu.
Uamsho unatokana na kukaa sana na Yesu.
Ndashaka gusoreza hano tugasenga.
Nataka nitamatishe hapa alafu tuombe.
Ndashaka gusoreza hano tugasenga.
Nataka nitamatishe alafu tuombe.
Mana, hembura itorero ryawe.
E Bwana, fufua kanisa lako.
Twifuza ko Imana ihembura itorero.
Tunahitaji Mungu alifufue kanisa.
Ibindi ndaza kubikomeza hanyuma.
Mengine nitakuja kuendelea baadaye.
Ndashaka ko dusenga.
Nataka tuombe.
Niki cyatubujije ububyutse?
Ni nini iliyotukosesha uamsho?
Ntabwo twaba dusangiye ibibazo n'Umusamariyakazi,
Hatuna uhusiano na matatizo ya Msamaria kazi.
ntabwo twaba twaragize inzitizi zitubuza ububyutse.
Hatuna vizuizi ambazo zimetuzuia kuwa na uamsho.
Ntabwo wakumva icyo mvuze.
Huwezi kusikia kile nilichokisema.
Umunsi umwe narinda ahantu biciye Setefano,
Siku moja nilikuwa pahali wamemuua Stefan.
twari dufite umugide w'Umuyahudi
Tulikuwa yule anayetuongoza ambaye ni Myahudi wa Judaism.
wo muri Judaisme. Hanyuma aratubwira ngo ngewe ntabwo ndi umukristo,
Akamwambia mimi si Mkristo,
ngo ariko ibintu by'abakristo birancanga.
lakini mambo ya Wakristo yananichanganya.
Ngo murabona ngo uyu mugabo ukuntu yapfuye.
Mnaona huyu mume vile ameuawa.
Ubwo arimo kudusobanurira.
Alikuwa anatuelezea.
Aratubwira ngo Yesu wabo bo nta nubwo babyemera.
Akamwambia Yesu wao hawakubali.
Ngo bavuga ngo Yesu wabo ngo ajya kugenda, ngo yarababwiye ngo bazava ngo i Yerusalemu ngo bagere ku mpera y'isi.
Eti Yesu wao alipokaribia kwenda, aliwaambia watatoka Yerusalemu wafike ardhini.
Ngo hanyuma ngo bahita bubaka ishyirahamwe ryo gusangira ibyo kurya.
Alafu akajenga ushirika wa kuchangia chakula.
Ngo bibera hamwe, ngo murabizi ko mu mico yacu tutemera abanyamahanga.
Wakaishi pamoja. Mnajua sisi hatuwakubali wanyama taifa.
Ngo bamara imyaka 20 nta na hamwe barajya.
Wakamaliza miaka 20 kabla hawajaenda kokote.
Ngo hanyuma ngo Yesu ngo abarebye ngo ahita barekuriraho akarengane.
Alafu Yesu alipoona akawashukishia dhiki.
Ngo uwa mbere yapfuye ngo ni uyu mugabo.
Wa kwanza aliyekufa ni mume huyu.
Ubwo twari kumva nyine ya Setefano.
Tulikuwa hapo kwa kaburi lake.
Bavuga ati buriya nuko byinshi bitanditswe, bavuga ariko abayobozi bose barabishe barabamara.
Akasema mengi hajaandikwa, lakini viongozi wote wameuawa wakaisha.
Hanyuma ngo bahita ngo bahungira mu majyaruguru ya Afurika,
Alafu wakakimbilia huko Afrika Kaskazini, wengine wakaenda huko Ulaya.
abandi bahungira i Burayi. Toma yapfiriye mu Buhinde ahunga.
Toma ameuawa huko Uhindi akikimbia.
Kubera ko Abanyafurika tudashaka kubwiriza abandi ku neza.
Kwa nini wengine wa Afrika hatutaki kuhubiri wengine kwa uzuri?
Abenshi muri hano ku nabi ndabizi.
Wengine mko hapa kwa ubaya tu.
Nyine ntimwaje ku neza.
Hamjakuja tu kwa uzuri.
Kubera ko uwari kubakura hakurya ngo abaze hano ntimwari kwemera.
Kwa sababu yule angeliwatoa huko ngambo mje hapa hamngelikubali.
None mwaje ku nabi.
Sasa mmekuja kwa ubaya.
None naho muri ku nabi ntimuri gukora ico mwaremye.
Na hata hapa mliko kwa ubaya, hamfanyi kile mlichoumbiwa.
Amaherezo
Sasa mwisho
turashaka ububyutse bwo kumara iki?
tunahitaji uamsho. Ya kufanya nini?
Tugure ibyuma byinshi,
Tununue vyuma nyingi,
twubake insengero zikomeye.
tujenge makanisa.
Dushaka ububyutse bw'iki?
Tunahitaji uamsho wa nini?
Uramutse buje twabumaze iki?
Ikija tutafanya nayo nini?
Niba tutaraba umwe, niba tudakundana, ubwo bubyutse buzaza gushigikira iki?
Kama hatujakuwa wamoja, kama hatupendani, je, uamsho huyo utakuja kushika nini?
Simvuga mwebwe, Mwe muragerageza.
Mimi sisemi ninyi. Ninyi mnajaribu.
Reka dusenge.
Cha tuombe.
Nta muntu yumva twasengana?
Hakuna mtu ambaye anaweza kujihisi tuombe pamoja,
Yumva akwiye gukuraho inzitizi akagira ububyutse?
ambaye anajisikia kutoa vizuizi ili awe na uamsho.
Wahaguruka mu mwanya wawe.
Unaweza ukasimama kwa nafasi yako.
Reka tube abanyakuri imbere y'Imana.
Cha tuwe wenye ukweli mbele za Mungu.
Tubwire Imana ngo turashaka ububyutse.
Tuambie Mungu tunahitaji uamsho.
Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana yacu, turagushimiye.
Baba ya Ibrahimu, Baba ya Isaka, Baba yetu, tunakushukuru.
Waduhamagaye ngo tubwire ko dukeneye ububyutse.
Umetuita tuambie tunahitaji uamsho.
Nico duhamagaye kutubwira.
Hicho ndicho umetuitia kutuambia.
Urashaka kudukuraho inzitizi
Tunataka ututolee vizuizi
kugira ngo tugire ububyutse.
ili tuwe na uamsho.
Kuba tumara amasaha ane tureba kuri telefone,
Kuwa tunaweza kumaliza masaa kuangalia kwa simu
turi ku mbuga nkoranyambaga,
tukiwa kwenye groups za WhatsApp na vinginevyo, na hatuwezi kuomba dakika 30,
tudashobora gusenga iminota 30, ubwo twazagira ububyutse ryari?
Tutakuwa na uamsho lini?
Kuba twirirwa tuvuga ibihuha n'ibyadutse,
Kuendelea kusema yavumayo, je, tutakuwa na uamsho lini?
ubwo twazagira ububyutse ryari? Tusabye imbabazi.
Tunaomba msamaha.
Tubabarire Mana.
Utusamehe Bwana.
Twishoye mu ntege nke, twishoye mu byaha bitandukanye.
Tumeweza kujiweka kwenye udhaifu, Tumejiweka kwenye dhambi tofauti.
Tubabarire Mwana.
Utusamehe Bwana. Tusamehe.
Twaragutengushe.
Tumeweza kukukataa.
Twaragutengushe.
Tumekukatalia.
Waraturinze, uduheka ku mababa yawe, tugeza muri uyu mujyi.
Umetulinda, ukatuweka kwenye mabawa yako, Ukatufikisha kwenye jiji hili.
Ico wari udutegerejeho, twaragutengushe.
Kile ulichokuwa ukingojea kwetu Bwana, Tumeweza kukataa.
Tubabarire Mana.
Utusamehe Bwana.
Tubabarire.
Tusamehe.
Wari udutegerejeho urukundo.
Ulikuwa unangojea upendo.
Wari udutegerejeho ubumwe.
Ulikuwa unangojea umoja.
Wari udutegerejeho guca bugufi.
Ulikuwa unangojea unyenyekevu.
Ntabwo turuta ba bandi bose batagize aya mahirwe.
Hatuzidi wale wote ambao hawakubarikiwa.
Tubabarire Mana.
Lakini Bwana tusamehe.
Twapfushije igihe ubusa.
Tumeweza kupoteza nyakati kwa bure.
Tubabarire Mana.
Utusamehe Bwana.
Utubabarire.
Utusamehe Bwana.
Twaciriye imanza abandi.
Tumeweza kuwahukumu wengine.
Tubabarire Mana.
Bwana tusamehe.
Bamwe bishoye mu busambanyi n'ibindi byaha bitandukanye.
Wamoja wamejiweka kwenye usherati na dhambi zingine tofauti.
Sico wari udutegereje.
Si hicho ulichokuwa ukingojea kwetu.
Tubabarire Mwana.
Tusamehe Bwana.
Waduhamagaye muri iki giterane kugira ngo weze itorero, uzagishire ritagira ikizinga.
Umetuita kwa huu mkutano ili ulisafishe kanisa na ulipeleke lisipokuwa na mkunjamo.
Uhora uzindurwa
Unaendelea kuja ili uendelee kuwakemea watoto wako.
kuburira abana bawe Ndasenze utubabarire.
Tunaomba utusamehe Bwana.
Tubabarire.
Utusamehe Bwana.
Mwene Dawidi utubabarire.
Mwana wa Daudi tusamehe.
Ntare y'umuryango wa Yuda utubabarire.
Simba wa uzao wa Daudi tusamehe.
Twaragutengushe utubabarire.
Tumekukataa, tusamehe Bwana.
Ntacyo utakoze.
Hakuna kile hukukifanya.
Isaya yarahanuye, aravuga ngo umugabo yagize projet yo guhinga,
Isaya ametabiri akasema mume amekuwa na project ya kulima,
ngo afata ubutaka bwiza,
akaweza kuchukua ardhi safi,
arimburamwo amabuye,
akaweza kutoa mawe,
ngo ashaka umuzabibu w'ubwoko bwiza,
akaweza kutafuta mzabibu wa ule wa aina nzuri, akaweza kupanda mahali hapo
awutera aho hantu, ngo aricara aratekereza,
na kuweza kukaa na kufikiria,
asanga urwo ruzabibu ruzakenera amazi,
akapata huo mzabibu utahitaji maji,
acukura urwina ashiramwo amazi,
akaweza kukata shimo na kuweka maji,
atekereza ko ruzakenera umutekano,
akasema itahitaji hata security, akaweza kuweka hata pango,
ashiraho uruzitiro, atekereza ibihe, atekereza ko izuba rizava,
akahata fikiria wakati nyakati zitafika, akaweza kuweka hata mwamvuli ili jua lisije likanyanyua.
ngo yubaka umutaka ngo rutazicwa n'izuba, atekereza ko ruzakenera umukozi wa buri munsi, ashiraho umukozi uhoraho.
Akasema litahitaji hata mtumishi wa kila siku, akaweza kuweka mtumishi wa kudumu.
Umwaka urangiye, ngo yari yiringiye ko ruzera inzabibu, rwita gwera indimu, biramubabaza.
Mwaka ulipohitimu, alikuwa na tumaini ya kuwa itaweza kuzaa matunda ya mzabibu, halafu ikazaa magugu na ikaweza kumhuzunisha.
Mana, watubereye amazi yo kunywa,
Mungu, umekuwa maji ya kunywa kwetu,
watubereye imyambaro, watubereye amahoro, watubereye imbaraga.
umeweza kuwa mavazi kwetu, umeweza kuwa amani kwetu, umeweza kuwa nguvu kwetu.
Twahamya ko
Tunaweza tukahakikisha kuwa wewe ni wa kuaminiwa.
Birashoboka ko tutakubereye abo kwizera,
Inawezekana hatujakuwa wa kuaminiwa, bali wewe ni wa kuaminiwa daima.
ariko uri uwo kwizera. Tugusabye imbabazi, tugusabye imbabazi, tugusabye imbabazi, tugusabye imbabazi,
Tunakuomba msamaha, kuomba msamaha, tunakuomba msamaha, tunaomba msamaha,
tugusabye imbabazi.
tunaomba msamaha.
Duha andi mahirwe,
Utupe fursa nyingine, tupe fursa nyingine,
duha andi mahirwe, duha andi mahirwe twera imbuto, duha andi mahirwe tugukorere, duha andi mahirwe twubake imiryango mizima,
utupe fursa nyingine tuzae matunda. E Bwana, tupe fursa nyingine tukutumikie, tupe fursa nyingine tujenge boma nzuri.
duha andi mahirwe
E Bwana, tupe fursa nyingine Bwana, ili tukifanye kile unachohitaji tufanye.
dukora icyo ushaka ko dukora. Urakoze kuri muri iri teraniro
Utukufu wako ukurejee kwa sababu uko kwa ibada hii,
kugira ngo tubabarire, kugira ngo duhembure, kugira ngo dukize, kugira ngo dusubizemo imbaraga, kugira ngo utwunamure, kugira ngo ukize ibikomere, kugira ngo uzane impinduka mu izina rya Kristo Yesu.
ili utusamee Bwana, ili utufufue, ili utuponye, ili uturejeshe nguvu, ili uweze kutuinua, ili uponye vidonda, alafu ulete mabadiliko katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.